Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea jana mara baada ya Yanga kutangaza kuwa mabingwa, mshambuliaji wa Yanga Kennedy Musonda aliweza kuonekana akizungumzia ishu yake ya kubadilishwa dili pamoja na mchezaji Kennedy wanamuita Philippe Kinzumbi yule wa TP Mazembe, ambapo Kennedy Musonda aliweza kuulizwa swali na mwandishi wa habari. Je, ikitokea kwanza aliulizwa kwamba unafahamu swala la kubadilishana mchezaji kwa maana ya wewe Musonda uende TP Mazembe na Philippe Kinzumbi aje Yanga, na je upo tayari kuona Yanga wanakufanyia hivyo, na je ikitokea unaweza ukakubali? Haya ndio majibu ambayo Kennedy Musonda aliweza kuyatoa kuhusiana na swap deal hilo la Philippe Kinzumbi na yeye Musonda kwenda TP Mazembe. Bwana, mambo yalikuwa ni mengi, lakini Kennedy Musonda aliweza kutoa majibu haya na aliweza kutoa majibu haya kwa umakini mkubwa kwelikweli, na alijitahidi kuongea lugha ya Kiswahili japokuwa amekuwa akionekana mtu ambaye hapendi sana kuongea Kiswahili, lakini Kennedy Musonda aliweza kuzungumzia jambo hili. Msikilize hapa anachokisema.
Na Kennedy Musonda, mmoja kati ya washambuliaji wa Young Africans ambaye yupo katika kiwango bora sana na tumekutana naye tunaweza kupiga story mbili tatu. Kennedy Musonda, how are you, bro?
I'm good, bro. How are you?
I'm fine. How about you?
Good, good. I'm good, good.
Bana, congratulations to win a trophy.
Asante sana. Thank you very much.
How do you feel?
It feels good. It feels good. Yeah, you plan at the beginning of the season, and to achieve your plans is a good feeling. Yeah.
It's your second season with Young Africans, and you've won a title, the second title in a row.
Yeah. Yeah.
You as a player, how do you see that?
Yeah, it feels good. It feels good. It shows that we are working hard and we are achieving our goals. Yeah.
Until now, I can say two of the important goals have been achieved: reaching the group stages of the CAF Champions League, winning the title.
Yeah.
You as a player, how do you feel like that?
Yeah, no, it always feels good because we are improving every year. Every season we are trying to do better. And if you look at the numbers, we have done better than last season. Yeah.
And let's say going to the next season, what can you say to your fans, the Young African fans?
No, I think to continue giving us support, it's not just about us, the players. It's also about the fans. Everyone needs to want it more. Everyone needs to put in more.
A word for the coach.
Sorry?
A word for your coach.
I know he's been a good man. He's adapted well to the league, and we pray for more. We hope for
Musonda, kuna rumors kwamba wewe unatakiwa kwenda TP Mazembe na yani kubadilishana dili. Kuna mchezaji wa TP Mazembe kuja hapa na wewe kwenda kule TP Mazembe. Bila shaka utakuwa umezisikia. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Mimi sijui kila kitu. Mimi najua mimi na 1 year kwenye contract yangu, but this is football, anything can happen. I don't know. Me, I haven't been told to say this, you are going on loan or you are exchange. I don't know anything.
Yeah.
But for me, I'm still here.
Ndio, lakini kama Yanga watakucheki na wakisema kuhusu hivyo labda kukupeleka Mazembe, kwako wewe unaonaje?
Hii ni mpira. Hii mpira, things happen. You cannot control. Sometimes the club might want to sell you. Sometimes they might to keep you. Sometimes they can give you another contract. So for me, anything can happen. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao wamekuonekana kukusupport sana, umekuwa katika kiwango bora sana katika michuano yote ambayo mmecheza na mmefanikiwa kuweka historia kubwa ndani ya Yanga kwa maana kufika fainali ya shirikisho mwaka jana, lakini msimu huu kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa na kuchukua ubingwa?
Aya, mimi nasema nawapenda. Asante sana ya kutupa sapoti ama match yote.
Shukrani sana. Muli bwanji.
Asa bwino bwanji. Asa.